Yes, shalom sana mtu wa Mungu. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mnazareti aliye hai. Ni yule yule mtumishi wako wa neno la Mungu, mwite mwalimu na mchungaji Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, nikikuletea injili za mabadiliko katika nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe tena mtu wa Mungu. Nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Basi katika siku ya leo ninataka nilete kwa habari ya ujumbe wa neno la Mungu, kwa habari ya wito wa kimungu ulio mkuu. Wito wa kimungu ulio mkuu. Biblia inasema ya kwamba, au tunaongozwa na kichwa cha somo kinachosema ya kwamba ukiikataa imani wataipokea watu wasiostahili. Ukikataa imani wataipokea watu wasiostahili. Tunaongozwa na kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 15 na kuendelea pale. Anasema, basi aliposikia maneno hayo, mmoja wao walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akatuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza akasema, au alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo yale. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akawaambia watumwa wake, tokeni upesi muende katika njia kuu na vichochoroni na vichochoro vya miji, ukawalete hapa maskini na vilema, vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, hata saa ingaliko nafasi, hata sasa ingaliko nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni yule yule mtumishi wako wa neno la Mungu, mwite mwalimu na mchungaji Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Ninataka nilete ujumbe kwa habari ya nyakati hizi tulizo nazo, kwa habari ya kanisa na kipindi ambacho kanisa linapita. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, Waisraeli waliukataa wokovu wa Bwana. Saa ya wokovu ilipofika kwa ajili ya kuwaokoa, kwa ajili ya kuwatenga mbali na dhambi, walikataa. Baada ya kukataa, ndivyo sisi watu wa mataifa tukapewa hiyo priority au tukapewa nafasi ya upendeleo katika kusikiliza injili ya neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba, au ilitufananisha sisi sawa sawa na mche uliowekwa au uliooteshwa katika shina ambalo ni tofauti na mti huo. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nataka tuelewane hapa ninapozungumza kwa habari ya kwamba imani inapokuja au neno au ujumbe wa neno la Mungu unapokuja ndani ya maisha yako, unapokuja katika sura na mtazamo wa kitofauti, ndivyo ambavyo unasababisha au ukisha ukataa huo ujumbe, kinachokuja kutokea ni kwamba unasababisha hiyo imani ikapelekwa kwa watu wengine ambao wataliamini neno na kutubu na kufanya mabadiliko katika maisha yao, hatimaye wakaurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, ninataka niwaambie kwa habari ya msamaha wa dhambi. Biblia inasema kwamba tuliokolewa kwa neema, wala si katika matendo yetu. Tumeokolewa hatukustahili, bali tumestahilishwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumestahilishwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye simba wa kabila la Yuda. Wana wa Mungu na binti za wanadamu, nataka niwaambie kwa habari ya wokovu. Biblia inasema bwana mmoja aliandaa karamu kubwa. Aliandaa karamu kubwa akijitahidi au akitamani awashirikishe wale wageni aliyokuwa amewaalika, yaani wale rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakati ule Alipoandaa ile karamu kubwa, Biblia inazungumza ya kwamba wasaa ulipowadia, akatuma vijakazi wake waende kwa ajili ya kuwaita wale walioalikwa karamuni au walioalikwa katika ufalme wa Mungu. Biblia inazungumza kwamba wakaanza kutoa uzuru, kila mtu na namna alivyojisikia yeye, kila mtu na namna alivyojisikia yeye. Yule bwana alikasirika, yule bwana alikasirika. Biblia inasema akawaambia watumwa wake, nendeni vichochoroni, nendeni katika miji na majiji, muende mkawalete wenye shida, wenye ulemavu, viwete, yatima, wajane, waaje katika karamu, ili karamu ipate kujaa, ili sherehe ipate kujaa. Ndugu yangu, nataka niwaambie kwa habari ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilikuwa limempokea Yesu na wokovu ulikuja kwa ajili ya taifa la Israeli. Ila kwa sababu walikataa neema ya wokovu, ndiyo sisi ambaye tukastahilishwa, si katika matendo yetu wala si katika haki yetu, bali tulistahilishwa kwa njia ya neema. Tulistahilishwa au tulifanyika uwezesho kwa njia ya neema tu, wala hatukustahili. Hatukustahili kupata msamaha wa dhambi. Hatukustahili kuitwa wana wa Mungu. Lakini kwa sababu ya huruma, kwa sababu tu ya neema, tukajikuta tumestahilishwa kupata msamaha wa dhambi. Tukajikuta tumestahilishwa. Mtumishi wa Mungu Paulo anapoendelea kuhubiri Injili, kuna wakati akasema kwamba kwa sababu mmeikataa neema hii, nayo neema inahama, inapelekwa kwa watu wengine. Biblia inazungumza kwa habari ya Yesu wakati fulani alipokuwa ameketi na watu wakiendelea kuwafundisha, akasema yamkini injili hii ingalihubiriwa katika ile miji ya Ninawi, wangalitubu, wangetubu watu wale. Anasema injili hii ingehubiriwa katika miji ile ya Sodoma na Gomora, katika mfumo na katika namuna kama inayohubiriwa sasa, watu wale wangalitubu, watu wale wangalitubu. Ndiyo maana Biblia inatuambia kwa habari ya kwamba watenda dhambi na watu ambao tumeona ya kwamba hawastahili, Biblia inatuambia kwa habari ya kwamba wao ndio watakaotutangulia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba watatutangulia kufika katika ufalme wa Mungu? Anaendelea kusema kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa, ufalme wa Mungu umekaa katika mfumo wa mifano. Na kama ufalme wa Mungu upo katika mifumo ya mfano, Biblia inasema kwamba hakuna awezaye kuelezea jinsi ufalme wa Mungu ulivyokaa, au hakuna awezaye kuelezea jinsi ufalme wa Mungu upoje upoje. Yesu Kristo aliacha agizo moja akisema ya kwamba ninakwenda kuandalia makao. Na ukiendelea kusoma Biblia nakwambia ya kwamba wote waliompokea, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wana nguvu ndani yao, wana uungu ndani yao, wana mamlaka ndani yao, wana uwezo ndani yao, wana utukufu ndani yao, kwa sababu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba hakikuonekana chochote ambacho kingeweza kutuokoa sisi wanadamu isipokuwa Yesu Kristo, isipokuwa mwana wa Mungu. Akavaa uhusika wetu, akavaa mazingira yetu ya kibinadamu, akakubali kufa na kusulubiwa, akavaa uwanadamu. Ndiyo maana tunasema ya kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni mtu kamili. Biblia inaendelea kutuambia kwa habari ya watu hao walioalikwa katika karamu. Walipokataa ile karamu, ndiyo yule bwana akaamua kwenda kualika watu ambao wasiostahili, wakastahilishwa. Huu mfano unafananishwa na maisha yetu katika Kristo Yesu. Injili inahubiriwa na watumishi wa Mungu mbalimbali kwa ajili ya kukuponya nafsi yako, kwa ajili ya kukuponya wewe na maisha yako, kwa ajili ya kukufungua katika vifungo mbalimbali. Lakini kwa sababu ya moyo wa ukaidi, kwa sababu ya moyo wa kiburi, kwa sababu ya moyo wa jeuri, umekuwa mkaidi. Injili hii inabadilishwa, inapelekwa kwa watu ambao wataliamini neno.
Wakishaliamini neno watabadilika. Biblia inasema ya kwamba maana neema ni upendeleo. Biblia inasema ya kwamba tumepewa neema zaidi ya neema. Yaani upendeleo zaidi ya upendeleo. Upendeleo wa kwanza inasema ya kwamba tulipewa upendeleo ambao ulituwezesha kusamehewa dhambi pasipo kulipia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu mnaendelea kunifuatilia. Ninazungumza kwa habari ya kwamba wokovu wetu unatazamwa na jamii. Wokovu wetu unatazamwa na taifa. Wokovu wetu unatazamwa na taasisi. Wokovu wetu unatazamwa na maisha ya watu wa dunia. Tunamhubiri Kristo kwa sababu ametubadilisha, ametutoa katika vifungo, ametutoa katika maisha yale yaliyokuwa magumu, ametutoa katika laana, ametutoa katika dhambi. Huyu ni Yesu Kristo ambaye tunamhubiri. Ni Yesu ambaye anasema ya kwamba halinganishwi wala hafananishwi na kitu chochote. Yeye ni mkuu. Yeye ni Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Yeye ndiyo kimbilio letu. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anaendelea kujibu pale chini kwamba msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Biblia inasema ya kwamba yeyote aaminie amekwisha okolewa, na yeyote asiyeamini amekwisha hukumiwa ndani yake. Kwa hiyo utahukumiwa kwa sababu ya kushindwa kumwamini Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utashindwa kumwamini Yesu kwa sababu ya ukaidi na kiburi ambacho umekiweka katika neno la Mungu. Ndugu yangu katika Yesu Kristo, nataka nikwambie kwa habari ya kwamba kanisa linapita katika kipindi kigumu mno. Ninaendelea kupiga kelele kwa habari ya kanisa kupita katika kipindi kigumu. Kanisa linapita katika hali ngumu mno. Hili ndilo kanisa ambalo limeonywa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ya kwamba andika kwa kanisa la Laodikia, kanisa la saba, kanisa ambalo linapita katika kipindi hiki, ya kwamba katika kanisa la kipindi hiki watu wengi wamejaa makanisani, watu wengi wamejaa katika nyumba za Mungu, lakini ndani yao ni mifupa. Mtumishi anasema ya kwamba, mtumishi Yeremia anazungumza ya kwamba makanisani mifupa mingi imejaa, imekaa kwenye viti, inaongea. Mifupa mingi imekaa kanisani, inaongea, haina uhai ndani yao. Watu wengi wamembeba Kristo sawa sawa, au wamembeba Kristo sawa tu na sanamu, hawajambeba Kristo halisia. Wamebeba Ukristo jina, hawajabeba Kristo ambayo ni matendo kamili ya Kristo. Maisha yako tu yamwakilishe Kristo. Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba katika nyakati hizi tunasoma kwa habari ya watu walioishi katika kumpendeza Mungu, walioishi katika kukiri, walioishi katika kusambaza habari za Mungu. Tunamsoma Paulo, tunamsoma Yesu Kristo na matendo yake makuu aliyoyafanya. Tunamsoma Petro, tunamsoma Tomaso, tunamsoma Habakuki, tunamsoma Yeremia, tunamsoma Yohana Mbatizaji kwa sababu ya mambo makuu aliyoyafanya. Nawe katika jamii hii tambua ya kwamba jamii inakuangalia. Jamii inakuangalia. Je, umeokoka? Je, unampenda Yesu? Matendo yako yanaonyesha ya kwamba umeokoka. Matendo yako yanaonyesha ya kwamba unampenda Yesu. Matendo yako yanaonyesha ya kwamba umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninataka nizungumze kwa habari hii ya kwamba kanisa linapita katika kipindi kigumu mno. Kanisa linapita katika kipindi, katika Ufunuo wa Yohana anasema katika hali ya uvuguvugu. Mtu dhambi anaipenda na wokovu anaupenda. Lakini Biblia inasema ya kwamba ingekuwa leo heri leo chagua baridi au moto. Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba ingekuwa heri leo chagua kwa habari ya baridi au moto. Je, unaamua kumtumikia shetani? Sawa. Unamtumikia Yesu? Sawa. Hakuna madhabahu inayotoa baraka kama ya Yesu Kristo. Hakuna madhabahu nyingine inayotoa baraka kama hiyo. Ukitaka kuyaona matokeo halisi ya madhabahu unayoiabudu, chagua moja, mtumikie Mungu au mtumikie shetani. Yoyote aliyefanikiwa katika maisha haya ana pande mbili, ni shetani au Mungu. Biblia inasema ya kwamba eleweka katika matendo, katika maisha, katika mazingira. Eleweka wewe ni nani. Eleweka unampenda Yesu. Eleweka umeokoka. Eleweka hujaokoka. Eleweka mtu wa Mungu. Biblia inasema ingekuwa leo heri leo chagua baridi au moto, maana uvuguvugu na yajua matendo yako ya kwamba uvuguvugu. Anasema maana mimi Mungu nitakutapika.
Maana mimi Mungu nitakutapika. Mungu hataki makando kando. Hebu mtu wa Mungu, chukulia mfano huu. Chukua sukari, chukua na chumvi. Chukua mchanga, chukua na sukari. Unaweza ukara. Ndiyo tunavyomkorogea Mungu. Mikorogo ya ambayo ni ya ajabu. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kwamba yoyote anayetaka kumfuata Kristo sharti ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake, asonge mbele kwa Yesu. Sharti ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake, asonge mbele kwa Yesu. Biblia inaendelea kuzungumza, mtu wa Mungu. Ni nyakati za kubadilika. Wokovu unahusisha mabadiliko ya tabia kutoka pande moja kwenda pande nyingine. Wokovu unazungumza kwa habari ya mabadiliko. Wakati nikiwa mdogo nilifundishwa kwa habari ya kwamba vuka daraja uende mbinguni. Vuka daraja. Watu wengi tunahangaika, tupo katika daraja, tupo katikati. Huku tunataka, huku tunataka. Ya dunia tunataka, ya mbinguni tunataka. Ya dunia tunataka, ya mbinguni tunataka. Lakini neno limeshasema ya kwamba ijueni hiyo kweli. Isikieni hiyo kweli. Hiyo kweli itawaweka huru. Mtu wa Mungu, ni wakati wa mabadiliko. Ni wakati wa kubadilika. Kwa kuwa saa ya Mwokozi iyaja. Saa ya Mungu kulipiza kisasi iyaja. Anasema heri wachekao sasa, heri wachekao sasa, kwa maana hao watahukumiwa. Mtu wa Mungu, watu wa Mungu, tunapiga kelele, tunapaza sauti kama tarumbeta, tunawaambia nyumba ya Yakobo dhambi zao na nyumba ya Israeli uovu wao. Hiyo ndiyo tafsiri ya Injili. Biblia inasema ya kwamba maana wamenihadaa tangia nyakati hizi, tangia nyakati za mababu zetu. Tumeacha maagizo ya Bwana, tumeanza kuzifuata njia zetu wenyewe. Tumechanganya wokovu na maisha ya dunia. Tumechanganya wokovu na maisha ya dunia. Tumeacha kumtafuta Mungu, tumeanza kutafuta maisha ya dunia. Sisi tunabadilisha Injili. Mtumishi wa Mungu, kumbuka ya kwamba Injili ya Bwana lazima isimame katika misingi ya neno lake. Lazima isimame katika misingi ya neno lake. Wala Injili ya Bwana haichanganywi. Injili ya Bwana haichanganywi. Injili ya Bwana ipo imenyoka. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba Injili ya kweli lazima ichome, Injili ya kweli lazima ikate, Injili ya kweli lazima ionekane ya kwamba imedirect kwamba hiki ni dhambi, hiki acha, hiki ni dhambi, hiki acha. Hiyo ndio tafsiri ya Injili ya kweli. Injili ya kweli inapokuingia, manake inakubadilisha, inakuweka upya. Tafsiri ya neno wokovu manake ni kuokolewa, kutolewa katika matendo ya kale na kuzaliwa katika utu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unayenifuatilia katika mitandao yote ya kijamii, kumbuka ni yule yule mtumishi wa Mungu aliyepewa ufunuo katika nyakati hizi za mwisho. Nazungumza kwa habari ya mabadiliko, nazungumza kwa habari ya changes, nazungumza kwa habari ya kubadilika. Ukitaka kuona wokovu halisia, wokovu halisia ni gharama. Unahusisha kuyatua matendo ya kale na kuvaa utu mpya. Bila hivyo utahangaika sana hapa duniani na mbingu utaikosa. Utafanya kazi sana ya Mungu lakini na mbingu utaikosa. Ndugu wachungaji mnayenisikiliza, ndugu wahubiri mnaomsikiliza, ndugu wainjilisti, manabii, mitume mnayenisikiliza, tambueni nyakati hizi sauti ya Bwana inapiga kelele ikiwaambia kwamba pigeni kelele. Ukisoma katika Isaya 59 anasema kwamba piga kelele usiache, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Biblia inasema ya kwamba wakati mwingine ya kwamba na mtu ambaye amedhamiria au ameshakuwa chronic katika dhambi fulani, Biblia inasema kwamba aonywe mbele za watu ili watu wengine wapate kuogopa. Ninayapenda sana maisha ya kanisa la kwanza. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema ya kwamba walidumu pamoja wakiumega mkate. Anaendelea kusema katika kitabu cha Zaburi kwamba tazama hivyo kuwa vema ndugu wanapokaa katika umoja na kwa upendo, wakipatana vema, wakionyana kwa zaburi na kwa tenzi. Ndugu yangu katika Kristo, taifa la Israeli liliukataa wokovu, lilikataa maisha ya wokovu. Ndiyo maana hii neema ikatupata sisi. Tulistahilishwa tu, hakuna neema nyingine. Taifa la Israeli linaweza likairudia ile neema, linaweza likatubu na kupata neema kama ya kwetu, lakini hapo kabla lilikataa. Je, wewe ukikataa hii neema ya wokovu, hauna nafasi nyingine ya kupata neema? Haipo. Haipo nafasi nyingine. Nafasi ulionayo ni hii tu ya kupokea wokovu.
Ya kupokea wokovu. Maana anasema ya kwamba wote waliompokea, wote waliomtegemea, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Biblia inavyozungumza wana wa Mungu, maana yake walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake walirejeshewa yale mamlaka ambayo Adamu wa kwanza aliyapoteza, wakarejeshewa kwa sababu Adamu wa pili, mwana wa Adamu alipokuja Yesu Kristo, alikuja kwa ajili ya kurejesha yale mamlaka ya kumiliki, ya kutawala. Alikuja kuyarejesha. Na kama alikuja kuyarejesha, manake alikuja kurejesha, alikututoa sisi katika vifungo. Alikuja kututoa sisi katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo hakuna dhambi iliyo kubwa kuliko jina la Yesu. Kila dhambi inawezekana kwake Yesu. Yesu anasamehe dhambi zote. Ndugu yangu, hebu fikiria ya kwamba katika nyakati hizi unakufa hujampokea Yesu, nini kinafuata? Hebu fikiria katika nyakati hizi unakufa hujampokea Yesu, na matendo yako hayo, unakufa hujampokea Yesu, nini kinafuata? Nini kinafuata katika maisha haya? Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu, kinachofuata ni hukumu. Anasema ya kwamba maana kule kutakuwa na kilio na kusaga meno. Anaendelea kuzungumza katika tanuri ile ya moto kwamba katika ziwa lile la moto maumivu yake ni makali. Amesema kuna viumbe kama nge ambao wanang'ata mchana mpaka usiku. Amesema ya kwamba mtachomeka milele. Sasa kwa nini ni kujitesa hivi? Watumishi wa Mungu wanajitoa muda wao, watumishi wa Mungu wanatoa nyakati zao, watumishi wa Mungu wanatumia gharama zao katika kueneza Injili na neno la Mungu. Lakini kwa sababu ya mfumo fulani fulani tu wa maisha ambao unauchukulia, kwa sababu ya mfumo fulani fulani tu wa maisha ambao unauchukulia, umekuwa kaidi, umekuwa kiburi, umekuwa ni mtu ambaye hauelezeki. Wakati mwingine kwa sababu umekutana na watu ambao labda ulishawahi kutapeliwa kwa njia ya neno la Mungu, basi umeona wote hao ni waongo, umeona zote hizo ni biashara, umeona ya kwamba zote hizo ni biashara. Lakini nataka nikwambie ya kwamba saa yaja, nayo ndiyo hii ambayo waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Biblia inasema ya kwamba ikiwa sisi watumishi wa Mungu tutanyamaza, hata mawe yatahubiri. Ikiwa sisi watumishi wa Mungu tutanyamaza, hata miti itahubiri. Ikiwa sisi watumishi wa Mungu tutanyamaza, Mungu atafungua vinywa katika viumbe vyake alivyoviumba. Lengo la Mungu hataki watu waharibike. Lengo la Mungu hataki watu waaibike. Lengo la Mungu hataki watu wafe. Lengo la Mungu hataki watu wapotee. Mungu anatutaka wote tumrejee yeye. Anasema ya kwamba lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi. Anaendelea kusema katika kitabu cha Yeremia pale kwamba niiteni nami nitakuitikia. Niiteni nami nitaitika. Nitakuonyesha mambo yaliyo makubwa. Ukiendelea kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 ile anasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Ametupa nafasi Mungu za kupapasa papasa, kutafuta tafute, ingawa katika kupapasa tuweze kuzijua siri za ufalme wa Mungu hata kidogo tu. Nakwambia ukiwa katika Yesu Kristo, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, huwezi kutoka ndugu yangu, huwezi kutoka ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu neno la Mungu linapoingia ndani yako linakupa amani, linakupa hekima, linakupa ufahamu, linakupa maarifa ya kipekee. Huwezi kutoka. Huwezi kuona wokovu ni mgumu kwa sababu umeamua kujikana na kuchukua msalaba. Unapouchukua msalaba, manake unatangaza ya kwamba mimi nimeweza. Biblia inakuita ya kwamba wewe ni askari, simameni nyinyi mlio askari, mkamtetee Yesu Kristo, mkamtetee Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wetu, ya kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka. Na kama alikufufuka, hiyo ndiyo salvation. Oh, glory to God, glory to God. Hiyo ndio salvation in me, in Jesus. Tulipokea huduma ya ukombozi ndani yetu. Akasema ya kwamba katika yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Katika Kristo Yesu tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Yangu nataka nikwambie kwamba hizi injili zinapohubiriwa, ipo saa ya kwamba hizi injili zitakuja kusimama. Hutamsikia mtu akiendelea kuhubiri habari ya neno la Mungu. Hutasikia kwa habari ya maarifa kama haya yakitamkwa mahali popote. Pale ambapo neema hiyo itakufungwa, sawa sawa na Biblia hii inavyoizungumza, neema ya Mungu itakapofungwa, hakuna mtu atakayehubiri kwa habari ya neno la Mungu. Hakuna mtu atakayepiga kelele kwa habari ya dhambi. Hakuna mtu atakayepiga kelele, maana ni nyakati ambazo unyakuo utakuwa unatokea. Utakuwa wapi ndugu yangu? Je, unasubiri another chance? Mungu ameshakupa another chance. Mungu ameshakupa nafasi nyingine. Mungu ameshakupa nafasi nyingine, mtu wa Mungu, ya kwamba ubadilike. Unaposikia sauti hii, unaposikia hubiri hili, unaposikia watumishi wa Mungu wakipiga kelele kwa habari ya dhambi, ubadilike. Mtu wa Mungu, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mtu wa Mungu? Kwa sababu tunapozungumza kwa habari ya dhambi, dhambi ni uasi, dhambi ni kuasi agizo la Mungu, ni kuasi na kuishi sawasawa na matendo ya sheria. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia anasema, nyinyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Mlianza katika roho, je, mnataka kumaliza katika mwili? Mlianza katika roho, mlianza katika maisha ya utakatifu, mlianza katika maisha ya haki, mlianza katika maisha ya utauwa. Je, mnataka kumaliza katika mwili? Mnataka kumaliza katika mwili? Neno la Mungu linaendelea kupiga kelele, neno la Mungu linaendelea kukemea, neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba badilika mtu wa Mungu, badilika. Badilika mtu wa Mungu. Kwa sababu ni mazingira ambayo kanisa linapita, ni kanisa ambalo halitaki kukemewa dhambi, ni kanisa ambalo linataka kufarijiwa, linataka injili za faraja, linataka injili za faraja, halitaki injili za kukemea dhambi, za kukemea uovu, za kukemea mambo ambayo hayajakaa sawa, halitaki. Kizazi hiki anasema ya kwamba ni kizazi cha mwisho, kizazi cha nyoka, kizazi kilichojaa anasa, kizazi kilichojaa starehe, kizazi ambacho kimejaa kila aina ya uovu. Ndicho kizazi hiki ambacho kinazungumza katika makanisa yale, mfululizo wa yale makanisa ambayo Yohana Mbatizaji akiwa katika kisiwa cha Patmo anaambiwa, andika katika kanisa la Waefeso, andika katika kanisa la Laodikia ya kwamba nayajua matendo yako, ya kwamba hu baridi wala hu moto. Ingekuwa leo heri leo uchague kuwa baridi au moto, maana mimi nitakutapika. Neno la Mungu linasema ya kwamba chagua leo utakayemtumikia. Mtumishi wa Mungu Yoshua anawaambia wana wa Israeli, chagueni leo mtakaye mtumikia. Lakini anasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. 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 Haleluya, mtu wa Mungu. Anazungumza kwa habari ya kwamba nyinyi chagueni leo mtakayemtumikia. Lakini nataka niwaambie ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anasema ya kwamba yeye amechagua chaguo lililo bora zaidi, ya kwamba atamtumikia Bwana ili hatimaye apate kuivaa ile taji ya uzima. Ili hatimaye apate kuivaa ile taji ya uzima. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na maisha yangu tutamtumikia Bwana. Hebu mtu wa Mungu, unatambulikaje katika jamii unayoishi? Jamii unayoishi wanakutambua wewe kama nani? Je, wanakutambua wewe kama Yesu? Kama wanakutambua wewe kama kuhani au wakili uliyembeba Yesu? Wanakutambua wewe kama barozi wa Yesu? Wanakuita wewe nani? Unajua wakati mwingine Yesu alikaa na wanafunzi wake akataka kujiqualify, akataka kuangalia, je, jamii inamchukulia yeye ni nani? Jamii inamjua yeye ni nani? Jamii inamtambua yeye ni nani? Je, utambuzi wake kwa jamii ni upi? Utambulisho wake kwa jamii ni upi? Akawaita wanafunzi wake, akawaambia kwa habari ya kwamba, je, watu huko nje wananihitaje? Akasema ya kwamba wanafunzi wake wakajibu ya kwamba watu huko nje wanakuita wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema ni mmoja wa manabii wa kale, wengine wanasema wewe ni kuhani wa Kristo, kuhani wa Mungu. Lakini akasema ya kwamba na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akasimama kwa ujasiri mkubwa akasema, wewe ndiye Kristo. Yesu Kristo akamwambia kwamba umejibu vema, na katika imani hiyo nitalijenga kanisa langu. Katika wewe Petro nitalijenga kanisa langu, na kuta za kanisa hilo hazitaangushwa Kamwe. Ndiyo maana tunamhubiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wetu, kwa sababu alishatuwekea misingi, alishatuwekea misingi ya wokovu. Kumbuka, wokovu ni mpango wa Mungu katika kumtafuta mwanadamu, lakini dini ni mpango wa mwanadamu katika kumtafuta Mungu. Je, wewe ni mfia dini au ni mtu wa wokovu? Lakini ninakushauri leo, chagua wokovu, chagua Mungu akutafute wewe ili akubadilishe. Usije ukajihangaishia, usije ukahangaika katika kumtafuta Mungu. Hebu tengeneza mekanizmu, Yesu aingie moyoni mwako akubadilishe. Akisha kubadilisha atakupa nguvu, akisha kupa nguvu atakupa mamlaka, afu amani ya Kristo itakutawala. Biblia inasema ya kwamba tutarukaruka kama ndama baada ya kushinda ya dunia. Tutaruka kama ndama baada ya kushinda ya dunia. Ya dunia yanayozungumzwa ni hizi anasa za dunia. Biblia imeweka wazi ya kwamba apendaye dunia ajifanya kuwa adui wa Mungu. Ukiona ya kwamba unapenda dunia na mambo yaliyomo ndani yake, uzinzi, anasa, umalaya na mambo mengine kadha wa kadha, ukumbuke ya kwamba wewe unajifanya kuwa adui wa Mungu. Unajiweka mbali na uso wa Mungu. Unajiweka mbali na mazingira ya kuwa karibu na Mungu, unajiweka mbali. Basi ingekuwa heri leo ungekuwa kama mwimbaji mmoja wa shairi anasema ya kwamba karibu daima na Yesu, siku zote niwapo niwe karibu na wewe, nilalapo niwe karibu na wewe, nitembeapo niwe karibu na wewe, nisafiripo niwe karibu na wewe. Anatambua ya kwamba akiwa karibu na Mungu hakuna jambo lolote litakalo msumbua. Ndugu yangu, hivi ushawahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanaogopa kifo? Watu wengi wanaogopa kifo kwa sababu ya matendo yao bado hawajayatengeneza, hawajatengeneza na Mungu. Je, ukifa leo utakuwa mali ya nani? Mtu wa Mungu. Yule tajiri, Biblia inasema yule tajiri ya kwamba alisema ya kwamba yeye kwamba ghala zangu zimeharibika, ghala zangu ni ndogo, akavuna akavuna akavuna, akasema nitabomoa zote afu nitajenga ghala nyingine kubwa. Afu baada hapo nitaweka mazao yangu yote, nitaweka mazao yangu, afu nitasema ya kwamba nafsi yangu pumzika. Lakini neno la Mungu likasema mjinga wewe. Neno la Mungu likasema mjinga wewe. Hivi siku ya leo wanaitaka roho yako. Neno la Mungu linasema ya kwamba mjinga wewe, siku ya leo Mungu anaitaka roho yako. Je, utakuwa wapi wakati huo? Je, utakuwa wapi wakati huo? Kumbuka ni yule yule mjumbe na mjoli wa neno la Mungu, mwite mwalimu na Pasta Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, akikuletea injili kwa habari ya mabadiliko katika nyakati hizi za mwisho. Injili za kubadilika, injili za kumuona Mungu kuwa ni rafiki yetu na sio adui yetu. Kumbuka mtu wa Mungu, dhambi inaua. Dhambi siku zote inaua. Anasema ya kwamba Mungu asingetaka sisi tuondoke duniani haraka kiasi hiki, ila kwa sababu ya uovu wetu. Dhambi inapunguza siku zako za kuishi hapa duniani. Angalia wote waliofanya dhambi, matokeo ya dhambi ni nini? Matokeo ya dhambi anasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti tu. Hakuna mshahara mwingine. Ni mauti. Kwanza ni mauti ya kimwili, baada hapo ni mauti ya milele. Makanisani mifupa mingi.